Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu kwamba hujambo mpendwa msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii. Ninatumai Mungu anaendelea kukushindia kwenye mambo mengi ambayo unafanya huku duniani. Ni vema uendelee kubaki pamoja nami ili ujifunze ujumbe wa neno la Mungu, na ili tuwe pamoja kila wakati tunaporusha vipindi hivi. Ni vizuri usubscribe, angalau tu inasaidia sana kila wakati uwe live pamoja na mimi ninapokuwa live, lakini pia ujumbe ukufikie kwa wakati mara tunapokuwekea. Leo hii ninacho kichwa kinachojikita juu ya toba, na ni vizuri sana kufikiri kwa mapana juu ya toba. Ninalo neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 10, Rumi 10 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye mamlaka yote, ninakushukuru kwa jinsi ulivyo mwema. Uzuri wa jina lako unapita vyote. Damu yako ya thamani ni juu ya kila kitu. Ninaomba hata sasa umrehemu, umfadhili mpendwa huyu anayenifuatilia. Inawezekana moyo wake umebeba mambo mengi na hata sasa anahitaji kukutana na wewe kwa namna ya pekee. E Mungu uliye hai, iruhusu damu yako ikapenye kwenye moyo, ikapenye kwenye nafsi, ikapenye kwenye mwili. Hata kama kuna hatia imekaa, Mungu ndiwe uondoaye hatia. Ninaomba msaada kwa ajili yake katika jina la Yesu. Amen. Rafiki yangu mpendwa, kumbuka nina kichwa kinachojikita juu ya toba. Na unapozungumza juu ya toba, toba ni kupondeka. Kupondeka kunakoanzia ndani ya moyo wa mtu. Toba hutokana na mguso wa ndani. Ule mguso wa ndani unaweka huzuni juu ya kosa au makosa ulioyafanya au ulioyatenda. Baada ya simanzi, kinywa kinasukumwa kukiri. Kwa hiyo mtenda kosa analiona kosa ndani yake, na ni muhimu sana. Watu wengi wanaweza wasielewe sana umuhimu wa toba, lakini ukweli ni kwamba toba ni kila kitu. Toba ni kila kitu. Toba ndani ya mtu inafanya mambo yafuatayo. Kwanza, unapofanya toba, ile toba inamfanya Mungu aondoshe ghadhabu iliyokaa juu yako. Anaondosha ghadhabu. Kwa mfano, Yona ile sura ya 4 mstari wa kwanza a, Biblia inasema Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Labda niseme hivi, wakati Yona anatumwa kwenda Ninawi, unakumbuka jinsi ambavyo alianza kushindana na Mungu binafsi. Kilichomfanya Yona aache kwenda Ninawi, alipima gharama, akaangalia Ninawi na ndani yake alijua kwamba Mungu ni Mungu anayesamehe. Unajua, si kila mtu ni rahisi kusamehe. Na Yona alitaka kujihakikishia kwamba akisema Mungu ataangamiza, Mungu atapiga, basi Mungu apige amalize. Lakini sivyo Mungu alivyo. Mungu si mwanadamu. Yona alipima gharama akakimbia, na alipotoswa kwenye bahari, nyangumi akameza. Biblia inasema akiwa ndani ya tumbo la samaki yule mkubwa, alikumbuka jina la Mungu aliye hai, akaliita jina la Mungu aliye hai. Mungu akamsikia akiwa ndani ya tumbo la nyangumi mkubwa aliyemmeza. Mungu akamsamehe Yona, akatapikwa, akaendelea na Injili. Ninawi nayo inaposikia habari ya Mungu kughadhibika juu ya matendo yao, mfalme wa Ninawi, watu wa Ninawi wakajua hakika Mungu amekasirishwa na matendo yetu, kama ambavyo unaona kwenye Yona ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza kabisa. Unaona waliposikia, Biblia inasema kila mmoja kwa tangazo la mfalme alitubia uovu wake, kuanzia wanyama mpaka binadamu. Sasa Mungu anachokifanya, anaiondoa ghadhabu yake juu yao. Kutubu kunaondosha ghadhabu. Mara nyingi si wengi sana wanafanya toba ya kweli na kuacha dhambi. We fikiri kwa mfano makosa ambayo yanafanyika kila inapoitwa leo, na kuna mambo mengi wakati mwingine unayafanya kwenye maisha. Hata toba saa nyingine huoni umuhimu wa kufanya toba, unaivumilia dhambi. Nakumbuka wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alisema nao mara kadhaa juu ya dhambi iliyokuwa imekaa, juu ya uasi ambao ulikuwa umekaa, lakini watu wale walishupaza shingo zao. Mimi sijui wakati gani umesikia nini kwenye moyo. Saa nyingine unasikia Mungu anasema na wewe juu ya hiyo dhambi. Inawezekana ni dhambi ya ukahaba. Saa nyingine Mungu anasema, anakukemea, acha, acha. Na mara kadhaa uliposikia mahubiri juu ya dhambi yako, juu ya hali ulionayo, hata kutubu kutaka, lakini Mungu anasema acha. Sijui ni dhambi gani iliyokaa, lakini kuna dhambi imekaa. Inawezekana labda ni mla rushwa kwenye ofisi Mungu aliyokupa. Una vitu vingi unafanya, unawakandamiza wengine kazini, angalau tu jijengee nafasi ili wewe uzidi kupanda, wao wapungue. Kumbuka, Mungu hawezi kunyamaza. Wanamlilia Mungu, wanamwomba Mungu. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu ili arudi na wewe, ili ashikamane na wewe, toba ni muhimu. Toba itarejesha uhusiano wako na Mungu, uhusiano ulioharibika. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini si hivyo tu, nimesema hivi, toba inaleta uhusiano mpya kati ya mtu na Mungu. Uhusiano mpya na Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza, kumbuka wakati ambao taifa lilikuwa kwenye mafadhaiko, taifa lilikuwa kwenye mahangaiko. Nehemia analetewa habari ya taifa. Anapoenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, sisi tumefanya dhambi. Anamwambia Mungu namna ambavyo waliliacha shauri lake, shauri la agano. Anaiona dhambi ya taifa, anauona moyo wake, anatubu badala ya taifa. Saa nyingine watu wa Mungu wamejihesabia haki. Saa nyingine watu wa Mungu wameacha kumwambia Mungu dhambi zilizokaa. Angalia, saa nyingine tumeishi maisha ya kifarisayo, tukijihesabia haki juu ya yale mambo tufanyayo. Inawezekana unajihesabia haki kwa sababu ya fungu la kumi unalotoa. Inawezekana unajihesabia haki kwa sababu ya nafasi nzuri ulionayo kanisani, na labda saa nyingine mchungaji wako anakuamini wewe ni mtu ambaye una nafasi nzuri, mwenyekiti wa jumuiya ama vinginevyo. Kuna namna unaaminika. Umetumia fursa ya kuaminika kuto kutubia dhambi iliyokaa. Ni mzee wa kanisa, una kimada. Na saa nyingine hata watu hawawezi kusema ni mwimbaji wa kwaya, mwenyekiti, una kimada. Saa nyingine watu hawawezi kusema kwa sababu ya imani yako ulio nayo kwa mchungaji wako au kwa jamii, lakini kuna dhambi umeficha. Mungu ameondoa sura yake kwako. Unatembea lakini umtupu, huna furaha, na moyo wako unafahamu wazi hauna furaha. Unaomba lakini umtupu. Unajua namna ambavyo unatembea huku duniani, Mungu amekuacha zamani, na ni hatari kuachwa na Mungu. Nehemia alipojua ya kwamba Mungu amewaacha kwenye ile sura ya kwanza, anafanya maombi ya kumtaka Mungu arejee ashikamane nao.
Sijui hali yako na sijui moyoni una nini. Hata sasa tunaposhiriki pamoja ujumbe huu, sijui moyoni mwako na nini, lakini inawezekana umebeba kitu kizito, kitu kigumu kinachokufadhaisha na kukutoa machozi. Lakini nataka nikwambie, huo mzigo ulio nao utaondoka utakapofanya toba ya dhati na kumwambia Mungu, ninarudi kwako, ninasarenda. Nataka nikwambie, yako magonjwa mengine yanayotawala, yanayoumiza, ni kwa sababu ya dhambi iliyokaa. Dhambi inaweka mzigo ndani ya moyo wa mtu, lakini ukifanya toba ya kweli, ukamwambia Mungu, ninarudi nilivyo, ninajua nimekosea, nimekuwa mtu wa kuanguka, Yesu atarudi, atashikamana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, ukisoma kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 3, na hii ni nafasi nyingine muhimu juu ya toba. Toba si tu kwamba inarejesha uhusiano, lakini pia toba ni sababu ya kuponya maumivu au mateso yaliyokuwa yamekaa ndani yako, ndani ya moyo, ndani ya mwili. Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema, akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Mungu anaposamehe, Mungu anaposamehe, jambo linaloenda kutokea, yale magonjwa yaliyokaa ndani Mungu anayabeba, kwa sababu ujio wake kwa njia ya tumbo la Bikira Mariamu na baadaye kwenda kupitia mateso na baadaye msalabani, alibeba kila aina ya uovu unaojua huku duniani, haijalishi kiwango cha uovu. Umefanya jambo lolote ambalo huku moyoni, saa nyingine wanadamu wanatembea na dhambi yako, anasema kwa hili asamehewe, kwa hili asamehewe. Sheria ya nchi inaweza ikakataa msamaha, lakini si Mungu tunayemwabudu aliye hai. Wanadamu wanaweza kukataa msamaha, lakini si Mungu tunayemwabudu aliye hai. Mungu anasamehe, haijalishi uzito wa kosa lililopo. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 103 kwamba mara Mungu anapokusamehe dhambi yako, analeta afya, analeta uzima. Umewahi kumtaka huyu Yesu anayeleta uzima na afya? Umewahi kutamani awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Nyakati tulizo nazo, watu wamepoteza mwelekeo, na saa nyingine hata mahali pengi tunapokwenda watu wameacha kuhubiri habari ya kweli, habari ya watu kuandaa maisha yao na kwenda kumlaki Bwana hewani. Watu wameacha kuhubiri habari ya Mungu aliye hai, kana kwamba tupo duniani milele. Angalia maeneo mengi, ni habari tu za kumiliki na kutawala vitu vya ulimwengu. Ni kitu chema sana, lakini toba kwanza. Na wakati huo ambao magonjwa ni mengi duniani, yanakula maelfu kwa maelfu ya watu, unawezaje kupona na kumuona Mungu aliye hai kama hutafanya toba? Fanya toba ili roho yako iwe safi mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini jambo muhimu la kujua, umuhimu wa toba. Toba inakupa uhakika wa uzima wa milele. Kuna maisha baada ya haya, na siku moja tutaacha vyote, tutaacha vyote. Hata kama tungelimbikiza vitu kwa wingi namna gani. Ni kweli unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Ni kweli una vitu vingi unamiliki, miliki vizuri, lakini hakikisha kila unachokifanya ufanye pamoja na Mungu aliye hai. Ni hasara sana kuhangaika huku duniani bila Yesu, ni hasara. Ni hasara sana kukaa kwenye hiyo nafasi ulio nayo, ofisi nzuri ulio nayo, bila Yesu ni hasara sana. Na moyo wangu natamani kila wakati muone Mungu kwa sura nyingine mpya. Acha hiyo dhambi ambayo imekaa, Mungu akusaidie. Kuna maisha baada ya haya. Nyakati tulizo nazo, Watu hufa ghafla, watu wengi wanaondoka. Maisha yamekuwa rahisi sana, uhai umekuwa kitu chepesi. Umewahi kufikiri juu ya ukomo wako? Umewahi kufikiri siku ukinyamaza ni mbingu ipi utakwenda? Kwa sababu kuna ukomo. Afadhali kung'ang'ana na Yesu, hata kama itabidi kuingia kwenye mateso, lakini uingie kwenye mateso pamoja na Yesu, hilo ni bora sana. Na mimi nakusihi sana, Mungu akusaidie ili la haya yote ya huku duniani yasikubabaishe. Uwe mtu wa toba. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa, jambo linalotokea Mungu anakupa zawadi ya wokovu. Hata sasa inawezekana hujawahi kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba mpendwa wangu, mwamini Yesu, mkiri Yesu, mshuhudie yeye aliye nguvu yako, mshuhudie yeye aliye afya yako. Utaona akifanya matendo makuu. Acha kuhangaika huku duniani, usibabaishwe na wanadamu wanaokuja na namna mbalimbali za mafundisho ambayo hayataki kukujenga na kumwamini Yesu. Unaweza ukatumikia kwenye kanisa lako, lakini kama hujaambiwa habari ya dhambi yako na kama umebembelezwa ili ubaki kanisani utoe tu sadaka, lakini hujaambiwa habari ya dhambi iliyokaa kwenye maisha, nataka nikwambie ni kukupoteza, ni kuleta maangamizi. Anza kushughulika na moyo wako. Mungu anapendezwa na moyo unaofikiri habari ya toba, maana mbinguni tutaingia kwa tiketi moja kwamba tumesamehewa dhambi na kumkiri Yesu aliye mwema. Na mimi ninamsihi sana Mungu akushike, akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna namna ambayo nataka nikushirikishe. Unaposimama mbele za Mungu wakati wote, unaposogea mbele za Mungu kwa ajili ya toba, yako mambo machache ya kufanya. Pamoja na toba na mengine ambayo tumezungumza, lakini msamaha ni lazima. Saa nyingine unaweza ukawa unaomba, lakini huku moyoni kuna watu umewabeba, hutaki kusamehe. Unatembea miaka mingi una uchungu huku ndani. Kumbuka, msamaha unafungua daraja, unafungua mlango uliofunga, na msamaha ni kila kitu. Na ndio maana maandiko kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15 kuna kitu Yesu anakaza. Anasema, mkiwasamehe watu makosa, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa lugha rahisi, hutaki kusamehe, sahau kujibiwa na Mungu maombi yako. Hutaki kusamehe, sahau kupona ugonjwa ulio nao. Hutaki kusamehe, lazima ujue hili, utakuwa mtumishi kama watumishi wengine, lakini mbingu hazikutambui. Msamaha ni lazima. Kusamehe kuna gharama. Maana wakati mwingine unasamehe lakini bado unaumizwa, lakini lazima usamehe. Msamaha ni lazima. Kama unataka kwenda mbinguni, Biblia inatupa njia hii rahisi. Toba ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unasikia maandiko yanachosema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Haijalishi umepitishwa wapi, haijalishi watu wamekufanyia nini. Inawezekana wamekupaka matope, wamekuchafua, wamekufanyia vitu vingi vigumu vibaya, lakini kama unataka kwenda mbinguni, samehe, achia. Unaweza ukaniambia, mchungaji, haujui tu nililofanyiwa. Haujadharauliwa kwa kiwango cha Yesu. Haujapigwa mijeledi kwa kiwango cha Yesu. Haujatukanwa kwa kiwango cha Yesu. Hawajakudhalilisha kwa kiwango cha Yesu. Yesu alidhalilishwa. Lakini ona alichosema, akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Wewe ni nani? Kwa nini usisamehe? Samehe, achia hayo ambayo amekubebesha wanadamu, achia. Mwache Mungu awe Bwana. Wapende watesi, waombee watesi, Mwambie Mungu aliye hai aweke mkono wake juu yako, usije ukakamatwa nafsi yako, kwa sababu iko hivi: ukiumizwa, lile jeraha linaenda kukaa kwenye nafsi, na nafsi inabeba uchungu. Na saa nyingine inawezekana hata yule ambaye amekutenda mabaya ukimwona tu tayari hasira yako inawaka. Saa nyingine inawezekana hata njia umebadilisha kwa sababu ya yule ambaye amekukosea. Hutaki kuonana naye, hutaki kuzungumza naye. Saa nyingine hasira imetawala. Lakini sikiliza, mbinguni wanaenda wanaosamehe. Kwenye kiti cha enzi pale tutakapokaa na Kristo, watakaa wale wenye mioyo safi, waliosamehe. Huwezi kusamehe, sahau kuingia kwenye mbingu ya Mungu aliye hai. Yesu tangazo lake msalabani ni Baba uwasamehe, Baba uwasamehe. Yeye aliyejeruhiwa kwa ajili yako anasema Baba uwasamehe. Una uchungu kwenye nafsi yako kwa sababu ya yale yaliyofanyika juu yako, samehe, achia. Usiwe mtu wa kisasi, maana mbinguni hawataingia wenye kisasi. Lakini si hivyo tu, wakati unapomwendea Mungu, baada ya kumsihi Mungu juu ya dhambi iliyokaa, dhambi inayokutesa, mwambie Mungu, kweli nimesamehe. Anza kumimina moyo wako. Lakini si hivyo tu, eleza maeneo ambayo unadhani ni dhaifu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 32 ule mstari wa 5, unamwona Daudi kama mfano thabiti. Anasema, nilikujulisha dhambi yangu. Unapoenda mbele za Mungu, simfiche Mungu dhambi yako. Mwambie dhambi yako iliyokaa. Huwezi kusamehe, mwambie Mungu, nimeshindwa kusamehe. Acha kung'ang'ana na dhambi, mwambie Mungu, nimeshindwa kusamehe. Ni tatizo lililokaa linanila ndani. Daudi anasema, nalikujulisha dhambi yangu, lile jambo ambalo lilifunga nafsi yangu nalikujulisha. Anasema, wala sikuuficha upotovu wangu, sikuuficha. Ni vitu vingapi umeficha? Umekutana na rafiki unacheka naye, lakini moyo wako umebeba hasira dhidi yake. Umebeba sura ya Yuda ndani yako. Sura inacheka, lakini moyo umebeba roho ya mauti dhidi ya jamaa, dhidi ya jirani, dhidi ya mtu wa Mungu. Ingawa sura inaonekana kucheka, na inawezekana ni wewe, na haujawahi kumwambia Mungu, huu moyo umebeba mambo mazito magumu. Inawezekana ni wewe. Sijui unapokutana na mtu ambaye humpendi, maana inawezekana umeangukia kwenye huo mtego, huo unafanya nini? Umekuona mtu anayekuchekea, anayekufurahia, anayekushangilia kwa makofi, lakini moyoni anatamani ufutike kabisa, ufutike kabisa. Ungemwona Yuda saa yuko na Yesu akiwa amebeba mkoba, anavyopigia debe mambo kadha wa kadha anayojua yanaweza kusaidia kuongeza mfuko. Ungemwona Yuda anavyompamba Yesu, usingeamini moyoni mwake ana agenda ya kumuuza Masihi wetu kwa vipande 30 vya fedha. Wanadamu wa sura hiyo hata leo hii wapo, wanakuchekea, wanakusifu na kukushangilia. Saa nyingine hata kukubeba watakubeba, lakini angalia walichokibeba mioyoni mwao. Na watu wa namna hii ni hatari, wameleta mauti kwenye familia nyingi. Nataka nikwambie, inawezekana na machozi ya watu, kuna vitu vingi sana umefanya, watu wanalia kwa ajili yako, na hata wewe unajua dhambi yako iliyokaa. Daudi anasema, nimekueleza dhambi yangu, wala sikukuficha uovu wangu. Mwambie Mungu hiyo dhambi iliyokaa. Hakuna dhambi Mungu anaoshindwa kushughulikia. Ni wewe tu unaofanya moyo wako mgumu, lakini Mungu anaweza kushughulika na hilo tatizo. Umeleta madhara kwenye nyumba yako. Saa nyingine laana na ghadhabu ya Mungu, kisasi cha Mungu kiko juu yako, kwa sababu huku ndani umeivumilia dhambi, umeilea Kama mama mjamzito aleavyo mimba au aleavyo mtoto mchanga, umeilea dhambi. Hata wanadamu wakikwambia habari ya dhambi yako, hutaki kuguswa kwa sababu ya nafasi ulionayo, hutaki kuguswa. Lakini dhambi yako yaweza kukuingiza upotevuni. Na kuja kwako mpendwa, na kusihi Mungu aliye hai akusaidia, akuponye, akutoe kwenye shida iliyokaa, akutoe kwenye mahangaiko yaliyokaa, akutoe uwe mtoto wa Mungu kweli kweli. Ndicho ninachomsihi Mungu, ndicho ninachomwomba Mungu. Kumbuka nimekugusia mambo mawili muhimu: habari ya msamaha, jambo ambalo hukwepi. Usikubali kuondoka huku duniani una kinyongo na hasira. Usikubali, kataa kabisa mbele za Mungu aliye hai. Jifunze kumwambia Mungu hali yako ya ndani. Na saa nyingine unaona huwezi, mimina moyo wako kwa njia ya kumwabudu Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu kwa nyimbo za tenzi za rohoni. Mwabudu Mungu, kaa mwambie hali yako, yeye ni mwema, atafanya. Labda tu kwa dakika hizi chache, inawezekana labda kuna jambo limekaa na unasema kweli mimi ni miongoni mwao, nimefanya vitu vingi. Inawezekana umeharibu kazi za watu ili angalau tu upate ujira, na hata wewe ni shahidi, unajua wengi wana machozi kwa sababu yako. Hebu sema na mimi haya maneno. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ni baba yangu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, unihurumie, unirehemu kiasi cha wingi wa rehema zako na kuyafuta makosa yangu, maana nimeijua mimi dhambi yangu. Ee Mungu uliye hai, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninakukiri na kukuamini, maana wewe ni baba yangu na Mwokozi wangu. Na utakaporudi mara ya pili, unichukue nami niirithi mbingu pamoja nawe. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Hongera kwa kumwamini Yesu. Ninakutakia baraka za Mungu. Karibu tena kwa kipindi kingine kijacho. Kwaheri.